Magreth, karibu sana.
Asante. Tulifikiri ni bora kuzungumza mtu mwenye urefu kiasi gani basi awe na uzito kiasi gani pia, kwa sababu ya maswali ya wasikilizaji.
Ndio.
Na nilisema kwamba uzito mzuri ambao tutaelewana vizuri ni uzito wa sentimita. Kama unaweza kupima uzito wa sentimita, basi unaweza ukachukua zile rula ukazipima ukaona ziko ngapi, zikifika ngapi unajumlisha, alafu huo ndo unakuwa uzito wako. Ukiwa na uzito wa kuanzia sentimita 148, basi inatakiwa uwe na kilo kuanzia, zikiwa chini sana ziwe 45, 44, zikiwa juu sana ziwe 55. Huo ni uzito wa kuanzia kilo uzito urefu wa kuanzia sentimita 148.
Sentimita 148.
48. Uwe na kilo za chini sana 44, kilo za juu sana ziwe 55.
Ndio. Okay.
Ukiwa na uzito wa sentimita 150, basi uzito wako wa chini uwe 45, uzito wako wa juu uwe 56 kg. Ukiwa na sentimita 152, basi uzito wako wa chini uwe 46, wa juu uwe na 58. Uzito wako, urefu wako ukiwa 154, sentimita 154, urefu, kilo zako ziwe kuanzia 140 na kuanzia kilo 47 hadi kilo 59. Ukiwa na uzito urefu wa sentimita 156, basi kilo zako ziwe 49 hadi 61. Kama na kilo uzito wa urefu wa kilo wa sentimita 158, uzito uwe 50 hadi 62.
Okay.
Nafikiri wasikilizaji watakuwa wananielewa vizuri hapo.
Yes, ndio.
Hapo ukiwa na urefu wa sentimita 160, yani zile rula zako ukizipima ukijumlisha ukute zinafika 160, basi uzito wako uwe kuanzia 51 hadi 64. Kuanzia sentimita 162, basi uwe na uzito wa 52 hadi 63 kgs. Ukiwa na sentimita 164, basi uwe na uzito wa 54 kgs hadi 67. Kama ni sentimita 166, basi uwe na kilo 55 za chini na za juu ziwe 69. Kama ni sentimita 168, uwe na kilo 56 za chini na za juu 71. Kama una sentimita 170, basi uwe na kilo za kuanzia 58 hadi 72.
Ungerudia kidogo hapo eh?
Kilo sentimita zako zikiwa 170, kijumlisha zile rula zako 1, 2 mpaka ukagundua ziko 170, basi uzito wako wa chini uwe 58 na wa juu uwe 75. Kama una sentimita 172, basi uzito wako wa chini uwe 59 na wa juu uwe 74.
Okay.
Kama sentimita ziko 174, basi urefu wako, uzito wako uwe kilo 61 na hadi 76. Kama sentimita 180 zitakuwa ndo urefu wako, basi uzito wako uwe kilo 65 hadi 81. Na kama uzito wako utakuwa na sentimita 182, basi kilo zako ziwe 66 hadi 83. Na kama sentimita zako za urefu zitakuwa 184, basi kilo zako zinatakiwa ziwe kuanzia 68 hadi 85. Na kama urefu wako utakuwa sentimita 186, uzito wako unatakiwa uwe kuanzia 69 hadi 86. Sentimita 188 za urefu unatakiwa mtu uwe na kilo 71 hadi 88. Kama una urefu wa sentimita 190, basi kilo zako zinatakiwa kuwa 72 hadi 90. Kama sentimita zako za urefu pia zitakuwa 192, urefu wako wa 192 sentimita inatakiwa uwe na kilo kuanzia 74 mwisho 92. Kama sentimita zako za urefu zitakuwa 194 to 194, basi kilo zako zinatakiwa ziwe 50, 60, I mean 75 mpaka 94. Nafikiri utakuwa urefu kuanzia juu sana. Kama una kilo 190, uzito wa urefu wa sentimita 196, basi uzito wako unatakiwa uwe 77 mpaka 96. Na kama sentimita zako za urefu ni 200, basi kilo zako, au nazungumza kwa watu warefu sana.
Okay.
Sentimita zikiwa 200, basi urefu wako uwe kilomita kg zako zinatakiwa ziwe 80 hadi 100. Kama sentimita zako za urefu ni 202, basi kilo zako zinatakiwa kuwa 82 mpaka 102. Na kama hizi za mwisho, kama utakuwa na urefu, kama kuna mtu atakuwa mrefu zaidi hapo, huyo atabidi akaende kuvunja rekodi.
Sentimita 204 natakiwa uwe na kilo kuanzia 83 hadi 104. Yaani hapo tumezungumzia mtu ambaye anakuwa ni mrefu, mfupi wa kawaida na mrefu wa kawaida. Kama kunakuwa kuna zaidi ya hapo, basi itabidi pia hesabu zinatakiwa zianze upya tena.
Okay.
Na pia kuna labda madhara yoyote ambayo anaweza akawa nayo mtu kama uwiano wa uzito pamoja na urefu wake ukawa ni tofauti.
Yapo. Hata mtu ambaye yuko, kuna ambao sasa wako underweight, ambao kama mfano mtu mwenye urefu wa sentimita 182 anatakiwa awe na uzito wa kilo 66 mpaka 83. Ukiangalia uwiano wa kutoka sentimita kilo 66 hadi 83 ni parefu sana. Mtu anasema sasa natakiwa kuwa na 66 au niwe na 83. Natakiwa uwe katikati hapa. Yaani angalau usishuke chini. Ukishuka chini ukiwa na uzito ambao uko chini ya urefu wako, hilo tayari ni tatizo. Inabidi uende kukutana na wataalamu, watakuelekeza namna ya kufanya.
Nataka sasa madhara hayo ambayo anaweza kayapata.
Madhara ya mtu ambaye yuko underweight. Watu wengi ambao wako underweight huwaga hawana madhara sana. Tofauti na mtu ambaye amekuwa na uzito ambao umepitiliza.
Okay.
Mtu aliyekuwa na uzito uliopitiliza lazima atapata madhara kama magonjwa ya kisukari, kama pressure za moyo, kama kansa, kama matatizo ya kutokushika mimba na matatizo mengine mengi ambayo tumeshazungumza katika vipindi vilivyopita. Ila ukishakuwa na uzito uliopitiliza lazima madhara yatakuwepo. Unaweza usiyaone saa hizi ambapo upo, lakini baada ya muda kwenda madhara yatakuja kujitokeza. Madhara huyapati muda ambao tatizo linaanza kutokea, ila likishakomaa tatizo basi madhara lazima yatapatikana.
Na kama uzito hauendani na urefu ulionao, unataka kufanya nini?
Kama umezidi basi unatakiwa ufanye mazoezi, uwe na chakula vizuri ili kupunguza kurudi kwenye uzito ambao unatakiwa uwe nao kutokana na urefu wako.
Okay.
Lakini pia kama umepungua pia unatakiwa pia ukutane na wataalamu. Inawezekana ni matatizo ya kiafya. Watoto wadogo kuanzia wanapozaliwa mpaka miaka 5 wanaenda clinic kwa sababu wale wanatakiwa kuwa karibu sana, hawawezi kujieleza, hawawezi kufanya chochote.
Ndio.
Ndio maana mtoto kila baada ya mwezi mmoja anaenda kupima uzito. Ni uzito tu. Unaona ni kesi gani jinsi ilivyokuwa serious. Mtoto anaenda kupima uzito tu. Ukishuka mzazi, nesi anakuambia kama hapa mtoto umeshuka uzito, unatakiwa umuongezee lishe fulani fulani fulani, na kuna virutubisho ambavyo watoto waga wanapewa wanakula. Na kama uzito umezidi basi pia anakuambia kama kuna kitu unampatia mtoto acha kumpatia, mpatie kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Na ndio hivyo hivyo ilivyokuwa kwa watu wazima. Unatakiwa kila baada ya muda fulani unapima uzito wako, unaangalia uzito wangu umezidi, uzito wangu umepungua. Kama umezidi unachukua tahadhari ili usizidi ambavyo unatakiwa, usizidi zaidi ambapo unatakiwa kuwa. Basi unatakiwa kuwa unacheki uzito angalau hata baada ya miezi miwili unaangalia nimepungua, nimeongezeka, nimepungua, nimeongezeka.
Sasa msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba huyu ni Magreth Elia Mhoha, mtaalamu wa masuala ya mazoezi. Unamsikia pia hapa akizungumza kwa uzuri kabisa kuhusiana na suala zima la uzito pamoja na urefu, vyote pia vinakwenda sambamba. Kama una swali pia la kumuuliza hapa, unatakiwa pia umuulize na atakujibu vizuri, kwa sababu bado tuko naye pia hapa na ndugu zetu ni wengi ambao tuko nao hapa. Nikianza na huyu anaitwa Elia kutokea maeneo ya Magoda. Anasema kwamba yeye urefu wake ni sentimita 145. Je, anatakiwa kuwa na kilo ngapi?
145, huyo ni mtu mfupi sana ujue.
Okay.
Ya hapo anafanya makadirio ya kuwa na kilo, kwa sababu 145 kuanzia kilo 40 mpaka 55 kwa kilo, kwa urefu wa 145 sentimita.
Hey.
Yaani huyo ni mtu mfupi sana, kilo 40.
Kilo 145.
40. Yeye amesema sentimita 145 urefu.
Ndio. Ndio.
Basi ni 40 mpaka 55.
Hey. Na sasa unafurahi vipi, imekwaje?
Unajua nilivyouliza mara ya kwanza alisema ambao wako chini hawana shida, ila wale ambao wako juu zaidi, yani nje ya uwiano wa urefu wao, hilo ndo tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi haina shida sana.
Kama inaweza ikawa chini, unaweza ukawa mtu tangu umezaliwa wewe uzito wako haujawahi kuwa na shida hapo, lakini unaweza ukawa ulikopo na uzito mkubwa, alafu umeanza kudrop, hauumwi, hauna shida yoyote, ila uzito unashuka chini. Lazima uwe na caution. Kuna magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza unaweza ukayapata ambayo yakawa yanakula ndani kwa ndani na usiwe na taarifa. Unakuja kushtuka tu unapoteza mood, unakuwa unapunguza kilo, unapungua kilo, unakuwa unafanya, yani kuna dalili inaweza katokea ambazo unaweza ukasema ni za kawaida lakini sio za kawaida. Ndio maana unaona uzito ukishuka sana inabidi uende ukacheke hospitali, lakini pia ukiongezeka inabidi uende ukacheke hospitali.
Okay.
Sawa, ndugu yetu pia huyo anasema yeye ana urefu wa sentimita 170. Mazoezi anafanya lakini ana kilo 52. Hiyo iko sawa?
170 inatakiwa awe na kilo kuanzia 58 mpaka 78.
Okay.
Kwa hiyo kama ana sentimita 170 alafu ana kilo 50, inamaanisha yuko pungufu ya kilo zake.
Na za kutosha tu.
Nyingi. Kwa hiyo 6 chini.
Kama 6 hivi.
Kwa hiyo unatakiwa azingatie sana chakula. Kama unafanya mazoezi pia angalia ni mazoezi gani unafanya. Anaweza akawa anafanya mazoezi ya kuzidi kupungua, kama mazoezi ya kukimbia, kurukaruka, yale mazoezi hata anatakiwa kupunguza yale na kufanya mazoezi sana ya kutumia nguvu za mwili.
Okay.
Kama push-ups, kama squats, kama mazoezi ya tumbo, kama kunyanyua uzito kidogo, anaweza akayafanya hayo. Alafu pia awe na chakula cha protein kilichokuwa kingi zaidi kuliko chakula kingine.
Okay.
Hapo anaweza akaongezeka kufikia kilo zake.
Kwa maana hivi mazoezi gani yanamfaa mtu ambaye anahitaji kuongeza uzito?
Mtu anayepungua anafanya sana mazoezi yanaitwa, tunaita cardio.
Ndio.
Hayo ni mazoezi ambayo mtu anatumia sana nguvu kwa ajili ya kutoa jasho na pumzi. Lakini kama anakuwa anataka kuongeza, huwa tunafanya mazoezi ya kutumia nguvu zake tu za mwili bila kuruka, kama ni push up, kama ni squat, kama ni mazoezi ya kunyanyua uzito kidogo, nategemea na nguvu zake.
Okay.
Lakini kama atanyanyua uzito na ataongeza protein kwenye chakula chake, basi ana uwezo mkubwa wa kuongeza uzito kwa haraka.
Sawa. Bwana ndugu yetu pia huyo anasema samahani, sentimita 180 ni sawa na kilo ngapi?
180 anatakiwa awe na kilo kuanzia 65 mpaka 81, hapo katikati.
Ya. Na yeye pia amesema maana ameona zinamchanganya. Yeye ameshajipima, amejikuta na sentimita hizo na ana kilo 65. Je, ni halali? Anaitwa Anton.
Yuko sentimita 180 anatakiwa na kilo 65 mpaka 81. Kwa hiyo hapo anaweza akacheza katikati hapo, anaweza akapanda kidogo ila asishuke chini ya hapo.
Ndio.
Lakini kama ni 65 bado yuko sawa sana, lakini yuko kwenye deadline kidogo ya kushuka, anatakiwa kidogo asogee juu.
Anatakiwa asogee. Okay, basi naamini ndugu yangu Anton umemsikia mtaalam. Ndio.
Bwana, kuna swali ambalo naweza nikasema kama sio la kizushi, la kawaida, lakini wapo watu ambao hawaelewi na wanatamani kufahamu.
Naam.
Kuna watu wanaulizia mazoezi ya kuongeza urefu. Mara nyingi sana wanakutana nayo hayo. Kuna mazoezi ya labda wasaidie kwanza.
Mazoezi ya kuongeza urefu kwa mtu aliyefikisha miaka kuanzia 16 kuendelea, kwa sababu ukuaji wa binadamu mwisho mtu akifikisha miaka 16, yani hapo ukuaji umemalizika, hawezi kuongeza mifupa. Yani kwa sababu unapozungumzia urefu inabidi mtu aongeze mifupa. Sasa zoezi la kuongeza mifupa inakuwa mtihani. Ila kwa watoto wadogo wanaweza wakasaidiwa kuongeza mfupa, kwa sababu Njombe ni mkoa ambao unaongeza kwa watoto wenye udumavu, na hiyo yote inasababishwa na lishe na kuto kuwashughulisha watoto physically, kimwili sana sana.
Naam.
Kwa hiyo kama mtoto yuko chini ya miaka 16 unaweza ukawa una advantage ya kumsaidia kuongeza urefu kama hilo tatizo haliko kwenye damu yake, wanaita kwenye gene, kama hajazali, kama familia haina hilo tatizo, kama anaweza akapewa lishe bora hapo, akafundishwa baadhi ya mazoezi kwa ajili ya kusaidia hormones na metabolism zikawa zinafanya kazi vizuri na akakua. Labda tujaribu kuzingatia kama mtu anavyokuwa na uzito kiasi gani, pia anatakiwa kunywa maji kiasi gani. Swala la unywaji wa maji Njombe ni gumu sana.
Sana.
Yeah, mimi na rafiki yangu mmoja, yeye anaweza akakaa siku 3 kwa sababu hapati kiu.
Yaani
Wiki mtu anamaliza.
Wiki nzima haujapata?
Ndio. Hajanywa maji.
hilo ni tatizo kubwa sana. Yaani unywaji wa maji Njombe umekuwa mgumu. Tunaweza kusema kwa sababu ya hali ya hewa, lakini bado sio kwa kiasi ambacho watu wanafanya. Mtu anakaa wiki nzima hajanywa maji.
Ndio.
Lakini utakuta mtu mfano ana kilo 100. Mtu mwenye kilo 100 inabidi anywe kuanzia maji lita 4 hadi lita 4.5. Lakini hajagusa maji.
Okay.
Tatizo anaweza asilione size. Sasa mbona mimi napata niko sawa tu, sina shida yoyote. Anaweza usipate size, lakini unatengeneza tatizo la miaka 10 ijayo. Kwa hiyo Watanzania, unywaji wa maji tujitahidi, hata kama ni kwa shida, baridi, hali ya hewa, lakini tujitahidi hivyo hivyo.
Yeah.
Na kiasi je?
Kwa watu wenye kwanza, wenye zungumzia haraka haraka, kwenye kuanzia kilo wenye kilo 45 mpaka 49 anatakiwa kunywa maji lita 1.5 hadi lita 1 na lita 2 kwa siku, wenye kilo 45 mpaka 49.
Ndio. Kwa siku. Ndio.
Wenye kilo 50 mpaka 54 wanatakiwa kunywa maji lita 2 mpaka lita 2.5.
Wenye kilo kuanzia 55 mpaka 59 unatakiwa kunywa maji lita 2 hadi lita 2.5. Wenye kilo kuanzia 60 mpaka 64 wanatakiwa kunywa maji lita 2 hadi lita 2.5 pia. Wenye kilo kuanzia 65 mpaka 70 wanatakiwa kunywa maji lita 2 hadi lita 3 kwa siku. Kama una kilo kuanzia 71 mpaka 79, natakiwa kunywa maji lita 2 hadi lita 3.5 kwa siku. Kama una kilo kuanzia 81 mpaka 89, basi natakiwa unywe maji kuanzia lita 3 hadi lita 4 kwa siku.
Okay.
Kama una kilo kuanzia 90 mpaka 100, basi jitahidi kuanzia lita 3 mpaka lita 4. Hapo katikati.
Bado umeipata hiyo formula hiyo Vestina?
Vestina, una kilo ngapi?
Ya, mimi ni lita 2.
Oni?
Kuanzia lita 2, mimi usitaje uzito wangu tafadhali.
Bwana tunaelewa.
Sawa, kwani lazima mpaka useme? Kuanzia lita 2 hizo mpaka lita 2.5 hapo mimi ndo nipo hapo.
Haya, sawa. Zaidi nawakaribisha mazoezi, karibu sana mazoezini, wajitahidi kufanya mazoezi, wajitahidi kunywa maji, wajitahidi kula chakula bora kwa sababu unajenga afya yako ya baadaye.
Asante. Ndio.
Unaweza kuwa unatafuta pesa mwaka baada ya miaka 10 umekuwa milionea, bilionea, lakini uko kitandani haina faida tena. Kwa hiyo tufanye mazoezi, tuwe na afya bora kutengeneza future ya baadaye.
Sawa, kuna mdau pia hapa ameuliza, anaitwa Juma Katona huyu. Yeye amesema na urefu wa sentimita 209. Hivyo anatakiwa kuwa na kilo ngapi?
209 natakiwa kuwa na urefu wa senti ya kg kuanzia 85 mpaka 104.
Sawa.
Huyo mrefu sana.
Huyo kwa kweli ni mrefu. Na maji ya kunywa
Hapo lazima aanzie kuanzia lita 3 hadi lita 4
kwa siku hiyo.
kwa siku. Sasa sijajua mpaka saizi ashakunywa kiasi.
Bila si unakunywa maji kuanzia lita ngapi?
Nani mimi? Mimi bana hapo. Ni kuanzia
Binafsi hapo kwenye 70 hapo ukimbii. Kilo 70 hujafika?
nimefika.
Basi tuna
Nacheza 69 70 hapo.
maji lita 3 mpaka lita 3.5.
Sawa sawa.
Jitahidi.
Kwa kweli nitakuwa nazingatia. Tukushukuru sana Margaret kwa elimu hii ambayo ni very exclusive kiukweli. Wengi tulikuwa tufahamu kama kuna uwiano kati ya urefu na kilo ulizonazo, lakini pia maji ambayo
Asante.
Unatakiwa kunywa kutokana na uzito wako.
unatakiwa kunywa. Yes, panapo majaliwa bila shaka ni Ijumaa tukijaliwa kuwa na afya njema.
Tukijaliwa.